Ya Umoja wa Mataifa. Mwisho ni kuhusiana na Umoja wa Ulaya Tanzania. Hii ni habari ukiangalia juu juu unaweza ukaona kama kuna nini hapa kinaendelea namna gani, lakini kuna mambo magumu sana yametokea. Umoja wa Ulaya Tanzania wametweet na wamesema kwamba member state, yani member wa Umoja wa Ulaya wamekutana na waziri wa mambo ya nje Kombo wa Tanzania. Na katika ukiangalia katika laini, sababu hizi ni laini za kidiplomasia, lazima uzisome kwa umakini sana uweze kuelewa. Masuala wanaenda kuzungumza na Kombo ni kuhusu hali ya haki za binadamu nchini, wako concern na hayo mambo. Swala lingine wanaenda kuzungumza naye ni kuhusiana na hali ya demokrasia Tanzania. Wamemuita, wameomba ikawa na Kombo member state, kwa hiyo ni Umoja wa Ulaya wote ule. Kingine walichoenda kuzungumza naye, na hiki mimi nadhani kinahusiana pia na hii ziara walioenda kuifanya Russia huko, sera ya mambo ya nje na vipaumbele vyake, sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Sio wanajifanya wafungamane na upande wote, kwa nini wanajadiliana na Umoja wa Ulaya? Kombo watakiwa wafukuze tu, waambie bwana, mimi tajadiliana na nyie vipi sera ya mambo ya nje wakati mimi sifungamani na upande wowote. Sasa wamemkalisha kitako huko, wanamuuliza sera yenu mambo ya nje ikoje? Mshatuambia huu are you na nini na nini, tunaona huko Russia huku Kombo. Kama tukija kupata audio au chochote kimetoka, lazima atakuwa amemsiliba sana Putin huko, kwa sababu hiyo ndo kazi yake, yani kama muoni muoni fulani hivi. Kingine ambacho kinaonekana kujadili ushirikiano wa maendeleo kati ya Umoja wa Ulaya na Tanzania vikiongozwa au vikiwa na kipaumbele cha demokrasia, utawala wa sheria na tunu za haki. Hayo ndio mambo leo Kombo amewekwa kitimoto huko, tunamsubiria siku hizi, maana naye anafafanua sana, sijui Msigwa anaumwa au ame nani, lakini labda akitoka huko tena atatufafanulia fafanulia, maana ametoka Russia amefafanua. Utaona mabarua barua mengi, mimi sijai kuona taasisi au wizara ya mambo ya nje ikibehave kwa namna hiyo. Hayo mimi ndio naweza kupata Damaria. Nashukuru sana kwa muda na wasikilizaji.
Asante, asante Mshabaha. Yaani hawa watu mimi nimewashangaa. Fikiria amerudi huyo kimama chao kakaa kitako, kaanza kuongea, oh, nilienda kwenye ziara, kikaenda kikarudi. Kesho yake tena naona asubuhi ufafanuzi Ikulu, wakajipanga pale kina Kitila wameongea we. Sasa mi sijaelewa, si mmeenda mmerudi, si mlifanya mapresi huko? Haya, bosi wenu ameshaongea. Mimi ninavyojua bosi akiongea ndio mwisho. Sasa sijui hata hawana protocol huko ndani. Yani inatakiwa kwanza nyie ndo mje, waziri sijui mkurugenzi sijui nini, muongee, alafu mwisho anakuja rais anafunga mjadala umeisha. Sasa wao wanaanza vice versa, rais ndo kaja kaongea, ni kama vile imeisha. Sasa wanakuja kufafanua. Sasa wewe Kitila unaenda kumfafanulia kwamba alichokiongea ni nini bosi wako. Mna akili kweli nyie? Mi ndo maana nawaambia, unajua kuna wakati inabidi usome mtu. Ukimwona mzazi ambaye kila siku ni "Eh, nitakupiga, nitakubamaza wewe, ukianza kumwangalia kwa karibu unakuta ni jambazi yenyewe lenyewe ni jizi jizi tu, yani lazima atakuwa yuko hivyo, kwa sababu ndio ubabe huu anaoficha maovu yake kupitia ubabe. Ndio watu tuliokuwa nao sasa. Sijui hawa watu aidha ni kwamba akili zao sio sawa au ni haya malezi, wanafikiri haya, hii ndio namna ya kuongoza nchi, lakini wajue huu sio uongozi, ni upumbavu tu. Haya, sasa tuanze mjadala wetu. Mi kama nilivyosema, today we speak courage, yani tuache jamani kuwa waoga, sijui nini, sijui hata yani hawa watu wenyewe wameshakwisha. Kusema ukweli ni kwisha habari yao. Wao waambiwe tu wapambane huku kwa ndani ya CCM, wazichape vizuri, wakimaliza ndio waje huku tujue tunadili na nani.